Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Najua kwa sasa shauku kubwa ya wazazi wengi ni matokeo ya darasa la saba ambayo ndio yanasubiriwa karibia na Watanzania walio wengi. Lakini sambamba na matokeo ya darasa la saba, natambua baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka, kuna wazazi mbalimbali ambao hawatapenda zile shule ambazo watoto wao watakuwa wamepangiwa. Na kitakachofuata ni kwamba wazazi kadha wa kadha wataamua kuwapeleka watoto wao katika shule za private au wataamua kuwatafutia shule mbadala tofauti na zile ambazo wamepangiwa na serikali. Lakini sambamba na hilo pia kuna wale wanafunzi ambao kwa namna moja au nyingine watashindwa kufikisha zile marks za kuingia kidato cha kwanza kwa kuchaguliwa na serikali. Wazazi pia wataamua kuwatafutia mbadala kwa maana ya kuwatafutia shule za private. Sasa leo ninahitaji kushare na wewe mambo kadhaa au mambo kama 7-8 ya kuzingatia kabla hujampeleka mtoto wako shule ya private. Watu wengi wamekuwa wakijuta au wakiona tofauti na kile walichokitegemea baada ya kufanya makosa ya kutokuzingatia mambo haya kadha ambayo yanapelekea mtoto wako anashindwa kufikia malengo au wewe unapoteza pesa nyingi kutokana na kutozingatia mambo haya unapokuwa unampeleka mtoto wako shule ya private. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali za masuala ya elimu, especially kwa shule za msingi, shule za sekondari yani form 1 hadi form 6 pamoja na vyuo. Tunapeana mbinu mbalimbali ambazo wanafunzi wanaweza kuzitumia kufikia malengo yao. Kama utakuwa interested na mambo kama haya, basi usisahau kubonyeza neno subscribe. Jambo la kwanza la kuzingatia kama mzazi unapochagua kumpeleka mtoto wako shule ya private, kitu cha kwanza cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba angalia gharama ya shule unayompeleka mtoto wako. Wazazi wengi wamekuwa wakiwapeleka watoto wao shule za private kwa mkumbo au kwa pressure ile ya kwanza, au kwa fedha ambayo anakuwa ameipata ambayo hana uhakika wa kuipata mara kwa mara au kwa msimu wote ambao mtoto wake atakuwa shuleni. Anajikuta mtoto anaenda muhula wa kwanza au anaenda mwaka wa kwanza, lakini baada ya muda kadhaa mtoto anafeli kuendelea kwa sababu ya gharama anashindwa kuzimudu. Kwa hiyo kabla hujampeleka mtoto wako shule ya private, kuepuka pressure ambayo inakuwepo kwa muda huu, hebu zingatia au jihakikishie una uhakika wa kumudu gharama mpaka mtoto wako anamaliza kidato cha 4 au kidato cha 6. Gharama shule za private zipo kwa gharama tofauti tofauti. Hakikisha unajiridhisha gharama ambayo unaenda kuimudu kwa kipindi hichi. Hakikisha kwamba trend ya fedha yako iko hivyo, sio kwamba umepata pesa ghafla basi unasema unampeleka katika kipindi katika shule fulani alafu baada ya muda mtoto wako anashindwa kuendelea na masomo. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kwamba hakikisha shule unayompeleka mwanao inalea watoto katika misingi ya kidini. Yaani kuna shule ambazo unaweza ukampeleka mtoto wako akarudi hana nidhamu, anarudi anavuta bangi au amekuwa muhuni. Sasa zingatia, unapompeleka mtoto wako katika shule basi ina misingi ile ya kidini. Kama ni Mkristo basi una uhakika kwamba ataenda kuendelea na atakuwa na maadili ya Kikristo. Kama ni Muislamu basi atapata yale malezi ya Kiislamu mpaka anarudi. Maana ya dini ni kwamba inatengeneza ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo mtoto anaweza kuachana na maovu mbalimbali na kuendelea kushikilia yale maelekezo ambayo anapewa shuleni pamoja na wazazi. Kwa hiyo zingatia sana unapochagua shule iwe ina misingi ya kidini. Lakini jambo la tatu la kuzingatia unapomtafutia mtoto wako shule ya kwenda, basi zingatia pia kwamba je, hiyo shule inafikika kiurahisi? Kuna wakati mzazi unaweza ukahitajika usiku, kuna wakati mzazi unaweza ukahitajika haraka, ukahitajika kwa ghafla, ukahitajika kwa namna yoyote. Sasa hakikisha unatafuta shule ambayo inaweza kufikika, yani muda wowote na wakati wowote mzazi unaweza kufika pale. Sio unampeleka mtoto shule ambayo wewe kufika unabidi usafiri siku 3, siku 4, au siku 2. Hakikisha ni ndani ya masaa unaweza kufika. Kwa hiyo hakikisha unamtafutia mtoto wako shule ambayo ni rahisi wewe mzazi kufika, lakini pia na mtoto wako kufika. Inatokea mzazi amemtafutia mtoto wake shule ambayo wakifunga Mtoto anabaki anatangatanga katika mikoa ya watu. Mtoto anasafiri, mzazi unakaa roho juu, anasafiri siku mbili njiani, hujui amefika wapi. Kwa hiyo make sure unavyotafuta shule ya kumpeleka mtoto wako, basi ni shule ambayo inafikika haraka na ni shule ambayo ina mazingira ya kufikika wewe mzazi au mtoto wako kwenda nyumbani na, yani kurudi nyumbani na kwenda shuleni. Kwa hiyo hakikisha hilo pia unalizingatia unapomtafutia mtoto wako shule. Lakini sambamba na hilo, jambo lingine la kuzingatia unapomtafutia mtoto wako shule, chagua shule inayofundisha vizuri. Changamoto kubwa ni kwamba siku hizi tumekuwa tunatembea tunatafuta shule kwa majina, kwamba kuna shule fulani, yani umaarufu ule. Kitu usichokijua ni kwamba umaarufu wa majina ambao tunasikia kwa sasa ni kwamba yametengenezwa zamani. Sawa, nitolee mfano wachezaji wa mpira ambao tunawafahamu. Kuna wachezaji ambao washaishiwa nguvu lakini wamebaki na majina, au kuna vilabu mbalimbali vya mipira ambavyo havina nguvu tena katika mpira, lakini kwa sababu ya majina bado vinabebwa na yale majina. Ndivyo ilivyo hata katika shule. Kuna baadhi ya shule ambazo ni maarufu lakini hazina uwezo kama ule wa zamani. Kwa hiyo hakikisha unatafuta shule ambayo una uhakika inafanya vizuri katika upande wa ufundishaji, inayofundisha vizuri, sio jina. Tafuta shule, achana na jina la shule. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba unapomtafutia mtoto wako shule, hakikisha kuna huduma za afya. Shule ina huduma za afya, yani mtoto wako akiumwa ana uwezo wa kupata huduma za afya, kama vile sio mtoto akiumwa anapewa paracetamol, mtoto akiumwa anapewa panado tu, mtoto akiumwa, yani hakikisha kuna huduma za kiafya, kuna hospitali au dispensary au nini. Make sure hivyo vitu unavizingatia kabla ya kumpeleka mtoto wako hapo shuleni. Lakini pia jambo jingine la kuzingatia ni kwamba unapomtafutia mtoto wako shule ya kwenda, basi zingatia au tazama swala zima la mafunzo na shughuli za ziada. Kuna shule ambazo unapo mafunzo au shughuli za ziada unakuta labda watu wanajifunza lugha nyingine za kigeni, labda Kichina, Kifaransa na nini, au wanajifunza kompyuta au wanajifunza kilimo. Hizo ndizo shule ambazo ni muhimu pia kumpeleka mtoto wako, kwa sababu kwa maisha ya sasa, mbali na kufaulisha, tunahitaji kwamba mtoto anapotoka katika shule fulani au anapotoka kidato fulani, anakuja akiwa na knowledge mpya nyumbani, akiwa na uwezo mpya. Kwa hiyo make sure unapomtafutia mtoto wako shule, usiangalie tu kufaulu yale masomo 7 au 9 au 11, lakini awe na kitu kingine cha ziada anachorudi nacho nyumbani. Kwa hiyo pia hilo kama mzazi zingatia sana sana sana. Lakini jambo jingine la kuzingatia ni kwamba unapomtafutia mtoto wako shule ya kwenda, especially kwa kidato cha kwanza, zingatia shule yenye walimu wa kutosha. Lakini si walimu tu wa kutosha, walimu wenye uweredi, wenye uwezo, kwa maana kwamba walimu wenye wa kutosha ni kwamba itawezesha mwanafunzi kuwa na uwezo wa kujifunza kwa kiwango cha kutosha. Yaani watakuwa na mwanafunzi, mtoto wako atakuwa na uhakika wa kupata material mengi katika hiyo shule, tofauti na ile shule ambayo ina mwalimu mmoja anahudumia form 1 hadi form 6 somo la physics, mwalimu mmoja. Yani uhakikishe unapotafuta shule basi unatafuta shule ambayo ina wingi wa walimu wa kutosha. Lakini sambamba na hilo, unapotafuta shule ya kumpeleka mtoto wako, angalia pia idadi ya wanafunzi. Darasa katika shule hiyo ni darasa moja linachukua wanafunzi wangapi? 40, 35, 60, 100. Wingi wa wanafunzi ndio ugumu wa mwanafunzi mmoja mmoja kufanikiwa. Lakini uchache wa wanafunzi ndio unamwezesha mwanafunzi mmoja mmoja kufanikiwa. Kwa hiyo hakikisha unapata shule ambayo haina wingi mkubwa wa wanafunzi, labda capacity ya darasa ni wanafunzi 45. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwanafunzi mmoja mmoja kufikiwa na mwalimu au kufundishika au darasa kuweza kukontroliwa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nafikiri ukiwa kama mzazi ni ya kuyazingatia unapomtafutia mtoto wako wa kidato cha kwanza kwenda. Kama umeenjoy na hii video au unahisi hii video inaweza kuwa msaada, kuna mambo mengi ambayo wazazi tunahitaji kuyafahamu juu ya watoto wetu. Katika chaneli hii, hii ndo kazi yangu pekee ambayo naifanya. Kama utakuwa interested na update za kuhusiana na elimu, ni kuombe basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. See you next time. Is me, Teacher D.
Bye bye.